Mwenye hofu hana tumaini tena, anaona ndio mwisho wake, anaona hawezi kwenda mahali pengine. Kwa hiyo shetani akiachilia mtego wa hofu kwako, ameua hatima yako. Hofu ni nini? Ni kutokuona kufanikiwa. Hauoni tumaini lingine, ni kuona mwisho. Wewe waulize wale mitume walipokuwa kwenye boti, upepo unavuma kushoto na kulia, walifanya nini? Walianza kupiga kelele. Sio kwamba Yesu njoo tuko na wewe tunakuamini, tunaangamia. Hiyo ndio tafsiri ya hofu. Hofu inawaonyesha watu kuangamia, biashara inaangamia, ndoa inaangamia, watoto wanaangamia, familia inaangamia, kanisa linaangamia. Hofu inapoachiliwa, macho yako yanatiwa giza kuona tumaini. Na hofu ni kitanzi. Biblia inasema yale niliyo ya hofu ndio yaliyonipata. Chochote unachokiogopa kitakupata. Yesu akanyanyuka, akawaangalia macho yao, alafu akamwambia hata leo hamna imani. Akakemea upepo akamwambia shwari kuu. Kukawa kimya. Hiyo bahari inaitwa ya Galilaya, si ndio? Bahari ya Galilaya ina sifa kama tatu. Moja, mto Jordan unapita, yani ikichafuka imechafuka kweli kweli, yani sio muujiza, yani ulikuwa sio muujiza wa kitoto. Ina sifa ya mto, ina sifa ya ziwa, ina sifa ya bahari. You can imagine. Alafu Yesu akaikemea, karudi ikakaa standard dakika chache. Ghafla Biblia inasema wanafunzi wake wakaambiana, huyu ni nani hata pepo na bahari zinamtii? Nisikilize, maana yake ni nini? Hawakumjua Mungu. Hofu yao iliondoa kuelewa uweza wa Mungu waliokuwa nayo. Moja ya assignment ambayo Mungu alikuwa anampa Yoshua, anamwambia usiogope. Unajua kwa nini? Kwa sababu nafikiri Yoshua alipoambiwa tu chukua hao watu peleka Kanaani, alisikia kizunguzungu, alitamani afe pamoja na Musa. Na Mungu hawezi kukupa maelekezo isipokuwa amekupima moyo wako. Akamwambia Yoshua, no, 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 usiogope, nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Hofu ni hatari. Hofu inaua kila ubobezi ulionao. Hofu inakufanya ujione mbaya hata kama ni mrembo. Watu wengi wana vitu vikubwa, lakini kilichoharibu hatima zao, wamenaswa na kitu kinachoitwa hofu. They don't see future, they don't see tomorrow. Wanaona hapa ndio mwisho wako. Na moja ya kitu shetani anapenda kukitumia kama mtego ni hofu. Wale watu walikuwa na Yesu na Yesu amelala, walichokuwa wanasema si kitu kwako, tunaangamia. Yani walisahau nafasi ya Yesu. Waliona ya kwamba Yesu hawezi kufanya muujiza tena. Hofu ikikupiga, imani imekufa. Huwezi kuona sababu na matumaini ya Yesu tena. Unamuona Yesu ni sawa na wewe. Lazima uweze kushinda mtego huu hatari, mtego wa hofu. Na nikupe siri, mtego huu wa hofu ni mtego endelevu. The higher you go, the higher fear increase. Hofu ya balozi sio hofu ya rais. Balozi anaangalia kitongoji chake, rais anaangalia taifa zima. Akiamka asubuhi, rais anapewa taarifa ya boda zote. Wewe balozi unaambiwa ni si nyumba 10. The higher you go, the higher fear increase. Kwa hiyo mtego wa hofu ni mtego ambao shetani huwa anautega kulingana na kiwango unachoenda. Haijalishi utafika mbali kiasi gani, chochote kitakachokutia hofu ukaogopa, utaenda chini. Saa zingine hata kama umeanguka chini, nyanyuka, endelea mbele. Unajua kwa nini? Kuna gharama kubwa sana ya kubaki chini kuliko kunyanyuka na kwenda. Kunyanyuka na kwenda ni rahisi kuliko kubaki hapo chini. Usiruhusu chochote kikakutia hofu. Amini kwa Mungu yote yanawezekana. Nakwambia hata kwenye tundu la simba anaweza kukutoa. Hata kwenye maji mengi yenye kuharikisha anaweza kukutoa huko. Kuogopa ni 98% ya kushindwa. Wewe unafikiri Goliath alichofanya ni nini kwa Daudi? Cha kwanza alitaka amtishe. Akamwambia wewe mimi ni mbwa, eh? Mimi ni mbwa, hata unanijilia mimi na fimbo na mawe. Akamwambia leo nitakata hicho kichwa chako, leo nikatupie. Akakutana na kajamaa ambacho kamekaa porini, hakana hofu, kakarudisha maneno yale yale. Akamwambia kama ulivyoyatia nguvu ya nijeruhi na kurudishia na wewe, kama ulivyoniambia na mimi leo nitakikata kichwa chako. Maneno yale yakarudi kwa nguvu kwa Goliath. Goliath akashangaa akasema, haka jamaa kanajiamini. Kumleta Goliath kujiuliza hilo swali is to interfere in his heart. He said, what's going on? Akashangaa jamaa anarusha tu namna hii, pa. He lose stamina, pa. Akafa, kichwa kikaondolewa. Hofu. Kuna watu walitakiwa wameshaolewa lakini hofu ikawatesa, ikamwambia mambo ya ndoa umeyasikia yalivyo huko mtaani. Umewahi kujikuta umemaliza kuomba na kumtumaini Mungu? Kwenye maombi ulikuwa unasikia amani kabisa, ukiamini Mungu atafanya. Unamaliza maombi, unarudi kulala tu kitandani namna hii, unaanza kuogopa kile ulichokuwa unaomba. Unasema hivi itawezekanaje tena jamani?
Sometimes when we pray, specifically in those tough situations, kwenye hizo hali ngumu, sisi huwa tunajua kuomba alafu huwa tunamwachia Mungu afanye anavyoweza. Usimfundishe Mungu afanye nini baada ya kuomba. Can you allow him to do his rest? Hofu inakutaka urudi kutafakari Mungu atafanyeje. Mungu anafanyia kazi, wewe unarudi kumuonyesha Mungu. Ungemtumia na shangazi Mwajuma, ungemtumia na Mwasiti. Omba, then let God do the rest. Ndicho walichofanya kina Daniel walipoambiwa moto, mkicheza tunawatupa kwenye tundu la simba, akasema anyway out, sisi tumeshaomba, tunaenda kwenye huo moto. That's what I'm teaching right now. Kama Mungu akiamua tufe na tufe, lakini habari ya kuabudu miungu mingine sisi hatuna. That means you let God do the rest. Wengi tunajua kuomba, lakini tunajua kumfundisha Mungu namna ya kutujibu tulivyoomba.